Hii ni AYO TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Watanzania wametakiwa kujitokeza kushiriki kwenye maonyesho ya mifuko na programu za uwezeshaji yanayotarajiwa kufanyika mkoani Arusha kuanzia Februari 7 hadi 13 mwaka huu wa 2021. Katika maonyesho hayo ya nne ambayo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, mbali na mambo mengine, pia Baraza la Taifa la Uwezeshaji linatarajia kutoa mikopo kwa wananchi.
Mimi naitwa Bengi Isa, Katibu Mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Napenda kuchukua fursa hii kuwaalika Watanzania wote kwenye maonesho ya mifuko na programu za uwezeshaji ambayo yanafanyika mkoani Arusha kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 13 mwezi huu wa pili. Maonesho haya ni maonesho ya 4 tangu tuanze kufanya maonesho ya mifuko ya uwezeshaji na programu za uwezeshaji, na nachukua fursa hii kuwakaribisha hasa wakazi wa kanda ya kaskazini ambao wanatoka mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Tanga pamoja na Arusha yenyewe. Lakini na wananchi wowote ambao wangependa kukaribia wanakaribishwa pia sana. Maonesho haya yataanza tarehe 7 kama nilivyosema, lakini yatazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa tarehe 9, na yatafungwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye anashughulikia sera, bunge na vijana, kazi na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye atayafunga tarehe 13. Maonesho haya yanaleta pamoja jumla ya taasisi 150 ikiwemo mifuko ya uwezeshaji na taasisi zingine, lakini vile vile yanaleta wajasiriamali 200 na vikundi vya vikoba. Yatakuwa ni maonesho ambayo kwa kweli ni mazuri sana kulinganisha na maonesho ambayo tumeandaa katika miaka iliyopita, kwa sababu tumepata washiriki wengi sana. Katika maonesho haya wananchi watapata fursa ya kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na mifuko kama vile mikopo, lakini vile vile elimu, kwa sababu kuna taasisi mbalimbali ambazo zinataka kutoa elimu, na vile vile wataweza kupata mtandao wa kujuana na wafanyabiashara wenzao na kuweza kufanya biashara pamoja na kupata mawasiliano ya kuwa na contact za baadaye. Lakini katika taasisi ambazo zinakuja sasa ni pamoja na mifuko yenyewe, lakini kuna taasisi kama vile za vyuo ambazo zinatoa elimu, kuna taasisi za hifadhi ya jamii, kuna mabenki, kuna taasisi za kiraia na kadhalika. Wote hao watakuwa pale uwanjani kuonyesha programu zao mbalimbali ambazo wanazifanya, lakini na wajasiriamali watakuwepo kuonyesha bidhaa ambazo wanazalisha na wanaziuza. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kuuza bidhaa zao. Kauli mbiu ya maonesho yetu ni mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa maendeleo ya taifa. Siku ya uzinduzi ambayo atakuwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutatoa mikopo kwa wananchi kama alama tu ya kutambulisha kwamba shughuli yetu ni ya kutoa mikopo.